For giving me this opportunity. Mimi nataka kuongelelea mambo mawili na mnisikize kwa makini. Bwana Spika, jambo la kwanza yenye nataka kuongelelea ni mambo ya ndugu yetu anaitwa Ndindi Nyoro. Bwana Spika, Ndindi Nyoro alikuwa chairman ya Budget and Appropriation Committee. Yeye ndiye anafanya budget yote hii nchi. Bwana Spika, mnakumbuka tarehe 25 mwezi wa Juni mwaka uliopita, watu walitoka Gumosi Gupili wakaenda mpaka National Assembly wakienda maandamano kuhakikisha kwamba financial bill ianguke. Bwana wenyiero ka wuoyo mang'a los bunge ni nyierie we uthuo jikani go un. Aya now, Bwana Spika, huyu mtu ndiye alikuwa amecollide na watu wengine nyinyi ili watengeneze finance bill mbaya ili mulaumu Ruto.
Ndindi Nyoro.
Ndindi Nyoro ilikuwa yeye ndiyo chairman ya kutengeneza hii kitu. Nyinyi mnasema Ruto must go na mtengenezaji amenyamaza hapa ndani. Hamkuwa mnaona hiyo kitu na tulinyamaza tu tukuje tuwaambie leo. Bwana Spika, Ndindi Nyoro was the chairman of Budget and Appropriation Committee. Saa hii Alego Usonga MP. Bwana Spika, huyo ndiye alikuwa ameungana na the following group. Kulikuwa na mtu kutoka Wamunyoro alikuwa anaitwa
Ay, Oria. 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 Oria na Ngarang. Oria na Ngarang.
wachana nao, nataka kuwatukana.
We Ngarang.
Garang, wacha madharau
Bwana, wacheni
Wewe ni opposition leader bwana, enda
bwana,
bwana.
kwa uwanja watch ball.
Bwana, wacheni kusumbua watu.
wacha madharau Garang. Garang na Oria, wacha madharau hii yenu ndogo ndogo hii. Hii madharau yenu ndogo ndogo itaisha. Wamunyoro, Ndindi Nyoro na au watu wengine kwanza wa Kikuyu walikuwa wameungana chini ya maji kwamba Ruto lazima aende. Bwana Spika, iwezi kuwa kwamba umeweka mtu kwa lucrative committee na huyu mtu ndiye anakustab nyuma, atengeneze a wrong budget, wananchi waandamane, wakutoe wao unaye wacheke. So Mr. Speaker, after listening to Ndindi Nyoro more than 20 minutes interview, nimegundua ya kwamba repeat of 1991 is here with us. Cool. Tunakumbuka ya kwamba kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Kibaki. Kibaki alitoka kwa Moi baada ya repeal of section 2A, na tunakumbuka kwamba akasimama na chama inaitwa DP yenye Kenyatta family ndio ilikuwa ina fund. Kumbuka Kibaki alikuwa anatoka Nyeri na huyu mtu anaitwa Wamunyoro, sijui anaitwanga nani, the former MP wa sijui wapi wa Mathira, pia anatoka Nyeri.
Nadhira.
Bwana Spika, Ndindi Nyoro anatoka Murang'a. Jindo Matiba pia alikuwa anatoka wapi? Murang'a. Jindo Matiba alikuwa anakuwa funded na Moi. Kibaki alikuwa anakuwa funded na nani? Na Kenyatta's family. Ukiangalia hao watu wawili baada ya miaka 33, 34, after 34 years, the same thing is repeating itself. So these are two busy bodies that can take Kenya nowhere. Hao watu wawili, hao watu wawili ni tu kitu ilifanyika 91 92, Baada ya huyo jamaa kutoka Britain na kuletwa kutoka airport kutembezwa town, akaangusha Ford, akatengeneza Ford asili. Najua by December watatengeneza chama ingine. Na Kenyans and the so-called Kikuyus must know that these are two pawns that are being played by the same group. Two pawns that are being played by the same group. So our watu are just wasting our time, and Kenyans with a serious mindset must refrain from those two individuals. Finally, Mr. Speaker,
Mtoi.
mnasema hapa kuna magazeti wanasema kwamba William Ruto ako na asilimia 99.9 kama kura imepigwa leo. Mimi wacha niwaambie, hiyo ni ukweli na ni ukweli kabisa, kwa sababu wewe usimami president na hujatangaza hata leo. Ruto naye amesema anasimama. Sasa nyinyi mniambie nani tena amesema apart from Ruto? Hiyo 0.1 ni wenye hawajaenda kupiga kura kama wewe, au watu wengine wenye wanaenda kupiga kura ni wanaenda kupigia nani? Ruto. Na ukiangalia siasa vizuri, wacha niwaambie kitu.
Namba day.
Unaona huyu mwenye huwa mnatusumbua naye anaitwa Kalonzo.
Mos namba 4.
Kalonzo ana support Ruto. Kalonzo ana support Ruto, mkae mkijua. Imagine huyo mtu huwa unafikiria atasimama 2027, Ruto ndiye anamsponsor asimame.
Kelele. Politics 254.
Huyo mwenye ako kwa akili yako huyo, Ruto ndiye amempatia pesa aenda usimame. Wewe uko hapa unamsupport, lakini William amempatia pesa enda usimame. Sasa unaweza patia pesa mtu anaweza kushinda? So Mr. Speaker, we are wasting a lot of time. Tuanze kudiscuss governor kama mtu wako anaweza kuwa, kwa sababu hapo ndio kuna watu wanatakataka kwa mavillages zenu.
Ma anyalo uso to pok ochopo kuro. Anya manyo ni to ka inje to
Senators, watu wanataka, hata wengine wanakujanga hapa kwa bunge Migori, hata wanataka kuwa senator, wengine wanataka kuwa senator Siaya, sijui wengine wapi, wako wengi hapa.
Siaya.
Kuna wengine wanakujanga hapa wakilewa, ati wanataka nini? MP. Akilewa ati anataka MP, ati sijui Embakasi East.
Kwani babu anakuwa kama leo? Babu anakuwa kwa leo. Unaongana niko hapa.
Manga. Wengine wewe start budgeting on question of 2032 ikiendelea, kwa sababu Mudavadi pia alishaangusha chama yake, ameingia UDA. UDA pia yeye ameingia, tunaona kama wao pia wanavunja, wanataka kuingia ODM. So karibuni ODM wenye walitoroka. Ruto anakuja, kila mtu mkuje, lakini mambo ingine kwamba Ndindi Nyoro atawasaidia Tefanda, mnajua. Asante.